Watu wanacheza kikoba ili kujikwamua kimaisha, au sio? Maisha ya vikoba. Hey, watu wanagombana sana kila siku vikoba, wengine wanafanya maendeleo vikoba. Ah, vikoba.
Vikoba, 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 vikoba. Fungua macho uone fursa, watu wanapambana kila kukicha, wanang'ang'ana.
Nina imani umeongea naye.
Ndiyo.
Anasemaje?
Amesema hana tatizo lolote.
Hana tatizo vipi? Yule mimi ni mdogo wangu. Mimi ndo nayemjua yule. Akiwa na tatizo na akiwa na tatizo namjua. Unaniambiaje ana shida au hujaongea naye?
Nimeongea naye, nimejaribu kumlazimisha na kumlazimisha, lakini amesema hana tatizo.
Sawa. Sawa. Leo niko busy sana. Na pia sina mudi ya kuongea, siko sawa. Okay.
Haya.
Poka.
Eh kaka.
Vipi ulicheki ile game ya jana?
Game ya jana nimecheki. Yaani ile game kama kwa bonge la game.
Oh. Yule mzee ni balaa.
Ulimuona Kibu pale? Oh. Kakata wa kwanza, wa pili. Nikajua pale au anapokea pasi ile amalizie. Kibu akasema hamna, akanyosha mwenyewe. Kali sasi.
Ile shuti mzee mna ukome.
Mimi mwanangu hii golikipa kwa mfano angesema naifuata. Oh. Vidole angekuwa navyo goli pale.
Itakuwa ni hatari.
Hatari sana, yani ni hatari.
Sema sikia Poka. Vipi kuhusu ile swala alilongelea Triki? Hivi linaweza likawa la kweli kweli?
Ale jambo mimi siamini. Siwezi kuamini kwamba itakuwa la kweli au sio la kweli.
Mzee,
Maana yule mwasiku namwamini. Yaani kusema ila hamna, mimi siamini bwana.
Yaani unajua hili swala mimi nikikaa nafikiria sana linaniumiza kichwa, yani kusema hela za kikundi zimeliwa.
Unaweza unachukua rahisi milioni 1 iliwe hivi hivi, haiwezekani bwana.
Sio rahisi. Salama.
Samahani, eti namuulizia Mariamu, sijui mtakuwa mnamfahamu.
Mariamu?
Mariamu si kama nampata pata hivi. Si mdada mmoja hivi mweupe, mfupi.
Mfupi.
Bwana wewe mjui Mariamu wewe?
Ah.
Unataka kusema
Shamkumbuka.
Mnamjuaje labda?
kwa kumjua si Mariamu, yule Mariamu ni mwana kikundi mwenzetu.
Kikundi?
Yaani mwana kikoba mwenzetu.
Ah, kikoba.
Ndio.
Kwa maana mnachangishana pesa.
Hivyo hivyo.
Ah.
Ndio.
Sawa, nashukuru jamani, asante.
Samahani dada. Kwani kuna tatizo?
Hapana, hamna shida.
Dada, kama kuna shida unatuambia, na maana si wana kikundi wenzie sisi.
Hapana, hamna shida yoyote.
Kweli?
Hamna shida.
Hamna shida kabisa.
Hamna shida kwenda mbali.
Haya, sawa.
Bwana umekuja kwa shari hapa dada.
Hapana, asante, nashukuru.
Haya, asante.
Haya haya.
Vipi, umeelewa ujio wake kweli?
Wewe. Imekwaje kwaje mpaka shosti yako kama vile tatizo nini?
Itakuwa miezi 9 sasa tutafanya. Nahisi ana mimba.
Miezi 9?
Eh.
Kwa hiyo miezi 9 ndio wewe mkole kwa kila mtu ambaye sisi tuhusike.
Sasa utamweza mtu mwenyewe ndio utafuatilia wanawake mpaka lini? Wewe mpotezee tu bwana. Ah, mpotezee.
Habari ya sasa hivi?
Salama.
Salama.
Nina maongezi na wewe, kuna kuomba kidogo.
Okay, sawa. Nisubiri basi dakika 3.
Dakika 5 yani.
Okay, poa.
Sawa.
Tricky.
Yep.
Nimekuita hapa nataka niongee na wewe mambo machache tu.
Nini shida?
Una ukaribu gani na mdogo wangu?
Mdogo wako mimi sina ukaribu naye. Ila mimi ninavyojua kwamba yule ni mwanakikundi mwenzetu.
Hivyo.
Yeah.
Hayo majibu hawezi kuniridhisha mimi kwa maswali ninayokuuliza.
Samahani, labda sijajua hapo. Ulikuwa unamaanisha ukaribu gani? Kwa sababu mimi ninapokuambia kwamba yule ni mwanakikundi mwenzetu. Sasa sijajua labda ukaribu wako ulikuwa unasema ukaribu gani. Ah. Labda ukitaka ujue vizuri, unaweza ukapata muda ukaona viongozi wetu.
Naomba nisikize kwa makini.
Yep.
Yule mimi ni mdogo wangu. Lolote baya linalomkuta, wa kwanza kuumia ni mimi hapa na sio nyinyi. Sasa basi, naomba kuwepo na mipaka kati yenu mimi na mdogo wangu. Umenielewa?
Nakusikia.
Naongea nawe kwa amani. Sitaki tufike sehemu mbaya. Nadhani utakuwa umenielewa.
Okay, sawa.
Vikoba, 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 vikoba.
Mariamu!
Abe mama.
Njoo hapa. Pesa yangu iko wapi?
Mama, mimi sijachukua, kwani uliweka wapi?
Pesa yangu nimeweka mezani pale, nimetoka kidogo pesa yangu sioni.
Mama, tafuta ulikoweka, mimi sijachukua.
Mariamu, umekuwa mwizi wewe. Kumbuka humu ndani tunakaa wawili tu.
Kwa hiyo mama, mimi mwizi? Kama umenichoka sema.
Mariamu, kwa hiyo unataka uibe, mimi nikuangalie, si ndio? Kumbuka wewe ni mwanangu Mariamu.
Hata kama mama, mimi sijabeba hela yako.
Wewe dawa yako inachemka. Alafu umevaje hivyo? Mimi ndo nimekufundisha sasa kuvaa hivyo. Hebu angalia mimi mamako. Nimevaa hivyo vinguo vyako? Iwe mwanzo na mwisho. Naona unanipanda kichwani.
Rafiki yangu, mwenzako nina msala.
Msala gani tena huo?
Mama, sijagundua kwamba unamchukulia hela anapeleka kwenye kikoba.
Na shoga yangu sasa unazingua.
Nazinguaje sasa?
Kumwambia ukweli.
Ah, mimi naogopa.
Sasa hapo unachoogopa nini hapo?
Ah, akiniuliza nazipeleka wapi?
Mwambie ukweli, mama yako anakuwa anakusaidia hata shingapi shingapi tu. Nawaambia ukweli mambo yanaisha.
Na mama hajui kwamba mimi nacheza kikoba.
Wewe unamwambia ukweli mnamaliza.
Wewe mimi naogopa.
Zu. Unatoka eh?
Eh.
Sasa nisikilize. Fanya mambo yako yote. Leo na maongezi na wewe, kwa kisha unarudi mapema kabisa hapo.
Sawa.
Sasa ule wako uchelewe.
Ah, baadaye.
Na wengine wamegombana na familia.
Shoga yangu. Hapa ninavyokuambia kaka ana mazungumzo na sisi. Mimi nahisi kabisa kashaanza kujua kuhusu zile hela zilizopotea. Amejuaje? Na yaani hicho ndio kinachoniumiza kichwa.
Sasa dada zetu tunafanyaje? Yaani mimi nimewaza mawazo yangu yamefika mwisho.
Yaani hapa cha kufanya, sawa tukaongee naye, lakini tusimuoneshe dalili zozote kama hizo hela zimeibiwa au asijue kama sisi tulikuwa tunazo hizo hela.
Shida haipo kwangu, shida ipo kwako. Jaribu kujicontrol. Sawa?
Sawa, lakini akijua mimi naweza sijui sura yangu itaweka wapi.
Nimekuambia ujaribu.
Sawa.
Ah, na mimi naenda huko. Tutaonana baadaye.
Sawa.
Ah. Dada.
Kaka, nimekuja hapa. Naomba unisaidie kitu kimoja. Mariamu kwa sasa simuelewi kabisa. Amekuwa na kamkono na sijui tabia kaitoa wapi, kakumbwa na nini sijui, sielewi. Nikiweka hela zangu anabeba. Nikimtuma dukani chenchi hazirudi.
Mariamu huyu?
Huyu huyu Mariamu mjomba wako. Kwa sielewi ana shida gani, amekutwa na nini, sielewi, amekuwa na majibu mabaya, yaani ananidharau kama mimi sio mama yake.
Mariamu mwenyewe yuko wapi?
Yeye hayupo na sijajua kaenda wapi. Labda akirudi ningekupigia simu uje uongee naye, kwa sababu kama ni kuongea, yani nimeshindwa, kwa sababu ananijibu vibaya, yani ananichukulia kama sio mama yake.
Sawa, basi akirudi wewe nipigie simu, mimi nitakuja.
Sawa, nitashukuru.
Hodi.
Karibu.
Habari za hapa?
Salama kijana, habari za kwako?
Njema kabisa.
Naam, karibu.
Nimesikia mna kikundi mnachangishana mtaa huu.
Kweli.
Na mdogo wangu ni nani?
Ni mweka hazina.
Hivi hamkuona wenzenu kwa hapa hicho kitengo?
Kijana, swala la kumchagua kiongozi yote kwenye kikundi, hilo ni swala la wanachama. Wao walifanya uchaguzi na baada ya kufanya uchaguzi ikaonekana mdogo wako anakidhi vigezo vyote vya kuwa mweka hazina. Hapo shida iko wapi?
Naomba nisikilize. Nimekuja hapa na mambo haya
mawili.
Jambo la kwanza, mdogo wangu hana chanzo chochote cha mapato ambacho kinaweza kumuingizia pesa.
Sisi hilo alituhusu kabisa.
Na jambo la pili, chochote kitakachotokea kwenye kikundi chenu, naombeni mlimalize huko huko, na chochote ambacho kitampata mdogo wangu akarudi hata na shida, mtatafuta dunia ya kujificha.
Sawa.
Na wengine wamegombana na familia.
Halo Bekai.
Ndio.
Sasa ni bora tumekutana. Nimekutana na kaka Kizuu. Sema maneno aliyoongea na utata sana.
Utata gani tena?
Si kuhusu kikundi.
Ina maana unataka kuniambia kwamba ameshajua?
Amejua. Sasa yule jamaa ni mkorofi sana. Ni bora haya mambo tuyamalize kabla jamaa hajachukua hatua.
Kwanza afadhali tumejua mapema. Nadhani tunaweza tukaweka mambo yakae sawa.
Kweli.
Naona tukutane na wanakikundi wenzetu, ikiwezekana hata kesho tu.
Vinginevyo yule bwana anaweza kammeza mtu. Mimi nimemaliza.
Basi kesho. Poa. Poa.
Nina furaha sana na ninashukuru pia kwa kunikubalia ombi langu. Maana nilikuwa na wazo na nilikuwa nimepotea ujue.
Kwanza mwenyewe nimefurahi pia maana nilikuwa nakupenda kitambo.
We. Unajua pale nilikuwa naponea, lakini nilikuwa sina uhakika kama utanikubalia maana
kaka handsome kama wewe usikubali kule demu akuwa type yako. Demu gani yule?
Usimseme sana bana.
Na wengine wamegombana na familia.
Ehe. Sasa leo nategemea majibu ya maswali yangu yote nitajibiwa. Nini kinaendelea kati yenu?
Hamna kitu kinachoendelea.
Nimesema nataka kupata majibu sahihi. Kinaendelea nini? Wewe ni rafiki na mdogo wangu. Mdogo wangu ni wiki ya pili sasa. Simuelewi kabisa. Nataka nipate majibu sahihi. Kuna nini?
Kaka, hamna kinachoendelea, sisi tupo sawa tu.
Mimi ninavyoona rafiki yangu yupo sawa. Ila sijui wewe unamuona. Mimi namuona yupo sawa.
Sasa nisikilize kwa makini. Zuu, nakuahidi nikijua ukweli sitalifumbia macho hili. Si unanielewa? Na utanilaumu kwa maamuzi nitakayochukua.
Kumbe hajajua.
Yaani hapa kidogo nasikia nafuu, maana hata pumzi nilikuwa sina.
Chukua, yaani hapa najisikia hata kuhema sasa hivi. Yaani penyewe hata hajajua. Kawa mkali hivi, yaani kawa kaa simba. Akija kujua je?
Unajua nini? Sasa hivi kila kitu tuliza, tuwe tunajibu hivi hivi. Tukisema tufunguke funguke au tujifanye tunaongea sana. He, kiama.
Shoga akijua usimtaje. Ndio hivyo.
Aya bwana, tushukuru Mungu.
Jamani,
Naam.
lile jambo niliwaeleza asa limekuwa serious sana.
Sasa.
Nadhani hapa kila mtu nimueleza kuhusu kaka yake na yule binti. Kwa hiyo naomba kwa pamoja tukae tuone tunafanyaje kuhusu yule binti.
Bashe, ni kweli unachosema. Inabidi tutafute mwafaka. Maana yale maelezo ulionielezea kuhusu kakake Dazu yale ni maneno mazito sana. Kwa hiyo tujitahidi tutafute mwafaka kwa hili jambo. Au Bwana Beka unasemaje?
Mimi nadhani ni sahihi, kwa sababu ukitaka uangalie hili jambo watu watatu hatuwezi tukalimaliza. Ni vyema tukutane na wanakikundi wenzetu wote, nadhani tutafikia mwafaka.
Sawa.
Basi Bwana Beka, kwa sababu wewe ndio mwenyekiti, kesho itisha kikao cha wanachama wote, tukae kwa pamoja, tukubaliane tukiwa wote. Sisi watatu hatuwezi, kwa sababu hili ni jambo la wote.
Okay.
Watu wanaweka pesa kila siku ili wapate faida, hata kipato cha buku peleka, sipoteze muda.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante. Kwema?
Kwema.
Ah, samani. Kwa namuulizia Dazul, umemkuta?
Una shida naye gani?
Ah, nilikuwa na shida naye, nilikuwa nahitaji niongee naye.
Sasa Zuu ni mdogo wangu na mimi ni kaka yake. Hakuna ubaya ukinielekeza shida yako.
Najua hakuna shida yoyote, lakini nilikuwa nahitaji kama inawezekana niweze kukutana naye.
Ushasema jambo halina ubaya. Sasa wewe ukiniambia mimi unaona kuna shida?
Blaza, nilikuwa nahitaji nikutane naye yeye.
Wewe bwana wewe. Wewe mbona shida wewe? Wewe. Mbona mnanitafuta maneno nyinyi? Alafu nyie ndio mnaniharibia mdogo wangu, sio?
Hapana blaza, sio hivyo. Blaza, umeanza kufika mbali sana.
Kama huwezi kusema shida yako naomba uende.
Sawa. Lakini
nenda.
Kwa vipi? Sogea. Mbona unajiogopa ogopa?
Vua cheni.
Vua cheni wewe. Una kizaga chochote hapo. Toa tambo wewe. Sogea. Cheka. Cheka. Ah, tembea.
Habari, kwa majina naitwa Dry Generali, ni mwigizaji wa sanaa na maigizo. Jina langu la uigizaji naitwa Nana. Nimeigiza movie inaitwa Linda Msomi. Kwenye movie ya Linda Msomi nimetumia jina la Linda. Niko hapa kuwaomba radhi ya kwamba tumeichelewesha movie yetu ya Linda Msomi kutokana na sababu zetu zilizokuwa nje na uwezo wetu, kwa sababu sisi tunaoshuti movie ya Linda Msomi wengine ni wanafunzi, ikiwemo mimi ni mwanafunzi na natakiwa niwe shule. Kwa hiyo ndio maana tumechelewesha kuleta hiyo movie yetu, ila tunawaahidi movie yetu tutaitoa, sio muda. Asanteni.